Naitwa Vicky Msina, ni meneja msaidizi idara ya uhusiano Benki Kuu makao makuu Dar es Salaam. Kwa kushirikiana na wenzetu wa tawi la Arusha, tumekuja hapa mkoani Arusha kufuatia wito ulioletwa kwetu na uongozi wa mkoa wa Arusha kwamba wanataka kutoa elimu kwa umma kwa shule mbalimbali zenye uhitaji maalum kuhusu masuala ya utunzaji wa noti na sarafu zetu na pia kutambua alama za usalama zilizoko katika noti zetu. Sisi kama Benki Kuu tumekuwa tukitoa elimu hii sehemu mbalimbali na kwa muda mrefu kwa makundi mbalimbali, kuanzia watoto wa mahitaji maalum mpaka wabunge na makundi mengineyo. Na tumekuwa tukitumia vyombo mbalimbali vya habari, tumekuwa tukishiriki katika matamasha mbalimbali, maonesho kwa minajili ya kutoa elimu hiyo. Pia tumekuwa tukienda mashuleni kutoa elimu hii kwa sababu kwamba tunatambua kwamba utakapoelimisha watoto unawajengea uwezo wa kukua na kile kitu wakikitambua na kukielewa, na pia ni rahisi wao kuwaelimisha wengine, hata wazazi wao wanakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuwasaidia wengine katika jamii. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna uelewa mdogo wa masuala ya noti na sarafu, hususan katika utunzaji. Serikali inagharamia hela nyingi sana katika kutengeneza noti na sarafu. Kwa hiyo sasa tumeona ni jukumu letu kama Benki Kuu, tukiwa tumepewa dhamana hiyo ya serikali ya kusambaza noti na sarafu, kuwaelimisha wadau wetu. Na tumeanzia kwa hawa watoto. Kwa mfano hapa Arusha, hii ni mara ya kwanza kuingia katika makundi haya. Tumeona tuanze na watoto hususan hawa wenye uhitaji maalum, kuwaelimisha waweze kutambua alama za usalama zilizopo katika noti, wasiweze kukutana na vitendo halifu vya kubambikiziwa noti bandia, na pia wajue namna ya kutunza noti na sarafu, kwani serikali imekuwa ikitumia pesa nyingi kuchapisha noti na sarafu mara kwa mara ili kufidia zile ambazo zinaharibiwa kwa namna mbalimbali, kama vile wanazichora, wengine wanachana makusudi, au wanazitumia kutunza watu, zinashikwa katika hali ambayo sio ya usafi, zinaharibika. Na pia alama za usalama tunafundisha ili kuwasaidia wananchi waweze kuepukana na kukutwa na noti bandia. Kwanza, kukutwa na noti bandia ni kosa la jinai na utashtakiwa, na pili, unarudisha nyuma uchumi wa taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo watakapotambua alama za usalama zilizopo katika noti hizo, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kukabiliana na hivyo vitendo vya uhalifu.